Kwa nini hatushikishwi pamoja, washikadau wote kushirikishwa pamoja, tuzungumze bwana ndani ya vikao vya hadhara ili tupeane elimu, tuulizane maswali magumu, ni kwa faida ya nchi bwana, sio kutukanana.
Mm. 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 Ndio. Mm. Kwa faida ya nchi ya.
Sasa tunakaa katika vikao tunaulizana maswali, sio kutukanana au kashifiana, kudharauliana.
Mm. No, no. Mm.
Maana yake ni kwamba tupate muongozo.
Kimaendeleo zaidi. Ndio.
Washikadau wako wengi bwana, kama kutataka maendeleo, chama cha mpira kilikuwa na wajibu wa kuwaita watu, kuwashirikisha katika, sio ogopa kufukuzwa, kukosolewa.
Mm. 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 Mm.
Ukiogopa
Kosolewa ni muhimu, ndio maendeleo yanapatikana. Mm.
na hautokaa maisha.
Mm.
Kuna siku bwana itabidi lazima uachie ngazi, lakini wakati huo
Mm. Uwe umeacha mahali pazuri, uiache mahali pazuri.
mpe mwenyekiti aitwe na uongozi wake wajue, waulizwe maswali magumu.
Mm. Mm.
Viwanja kwa nini vinazorota, havina uwezo, kwa nini ratiba zinavurugika?
Mm. Viwango. Mm. Mm.
Maswala kama haya mbalimbali yanapelekea maendeleo.
Ni muhimu.
Kwa nini maana yake timu kama Yanga, Simba haziwezi kuzalisha wachezaji huu mwaka wangapi, wakati timu zingine kule zinazalisha wachezaji?
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Haya ni mambo ambayo yanazungumzika kwa nia nzuri, sio kwa nia ya kuweza kudhalilishana.
Mm. Mm. Kabisa. Kwa nia nzuri.
Mimi swala kudhalilishana silipendi na wala si mosi, lakini kutoa elimu ni wajibu, na uongozi wa juu wa serikali
Kabisa. Mm. Mm. Elimu. Mm. Mm.
natupia alama ya mshangao. Kwa nini mambo yanaharibika?
Mm.
Wanashindwa kuwatafuta wataalamu walotumikia taifa hili miaka mingi.
Mm. Kwa miaka mingi.
Lizungumzwe.
Mm. Mm.
Kuzungumza sio maana yake kumpa cheo kikubwa, ni kama angalau ipatikane elimu.
Mm.
Sasa sisi, mimi nimecheza nchi nzima, lakini elimu nayo katika mpira sijui nitasaidia vipi vizazi vinavyokuja, maana yake sina jukwaa la kuweza kuzungumza.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Maana utaondoka nayo ambayo itakuwa ni shame.
Na mimi na wenzangu, sio mimi peke yangu, mimi na wenzangu.
Mm. Wengi.